Yeah, welcome game. Wale wajaka walikuwa wanatukana Raila hapo kwa social media, matusi ndogo ndogo, matusi kubwa kubwa, kwa sababu Raila anasema hivi, Raila anasema hivi. Wengi yao ukipata hapo kwa TikTok, girlfriend yao ni Kikuyu au ni boyfriend yao ni Kikuyu, au wameoa Kikuyu au wameolewa na Kikuyu. Wale wajaka ulikuwa unapata hapo kwa TikTok wanatukana Raila. Decision Raila na make kwa sababu imekuja hii mambo ya Gen Z. People who don't have the plan, people who don't have anything, wako less, kila kitu ni less, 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 plan less, everything is less. Achievement yao kubwa kwa so achievement kubwa ya watu wa wanajiita Gen Z kubwa sana kwa social media, achievement kubwa, ukienda against according to their will, wana unfollow you. Ukienda sana against their will, wanakutukana. That is the thing they can do in social media. Hiyo ndo kusalimia kwao wanafanya sana. Hiyo ndo kusalimia kwao wanafanya, kwa sababu kama wangekuwa serious wangeenda kusalimia ma MP ambao wamevote yes, physical action, lakini ni planless, ni moveless, ni leaderless, ni formless, ni faceless, kila kitu ni less, hata thinking less, hata talking less. So wale wajaka walikuwa wanatukana Raila, matusi ndogo ndogo, matusi kubwa kubwa, walikuwa wanaongea ignorant, walikuwa wanaongea vibaya. Sasa hii deal imeshafixiwa. Na hii deal imefixiwa mpaka 2027. Na hii deal ni ya kuweka Ruto tena kwa power second time. So nyinyi maGen Z endeni uregister, uchukueni kura, tukutane kwa debe. Simple like that. Game yenu imeisha. Na niliwaambia maandamano itaisha. Na hizi maandamano zote ni wajaka ndio napush. Upende usipende. Wajaka ndio napush hizi maandamano na kuwa kali hivi. Wakitoka tu kwa maandamano wajaka na Waluhya, maandamano hakuna. Si maandamano juzi ulipeleka kwa airport. Kwa nini Wakamba hawakutokelezea? Na ilikuwa nyumbani na huo area hiyo ndo wanakaa wengi Pipeline huko. So let me tell you something here. Tuache kudanganyana hapo kwa social media. Wale ambao walikuwa wanatukana Raila, mwanaume mwanamke, utapata boyfriend yake au girlfriend yake ni Kikuyu, au bibi yake au bwana yake ni Kikuyu, kwa sababu hizo ndio lengo zao, kuongea negative, kuongea vibaya. Unaongea vibaya juu ya nini? Yeye ako na chama yake, ako na watu anamfuata. So mambo imeenda hivi. So nyinyi uko wapi? MaGen Z mmekufa, uko wapi kwa serikali? Ulikuwa na kofia nini? Achievement yenu ni nini? Kwa wale ambao walikuwa wanaongea Raila vibaya, wajaka, kwa hii deal ikipass through, kwa hii position wamepewa, kuna serikali yote imeshawapewa kiti kama hii, hata nusu mkate? Hey, kwa wale ambao walikuwa wanatukana Raila vibaya, hujui Raila alikuwa anacheza soft, akikosa hata AU pande hii watu wake apate kitu, au akipata pande hii na AU pia apate, ako sawa. Kwa wale ambao walikuwa wanatukana Raila, kwa sababu gani? Hii Gen Z mnafuatana nayo, nani na sponsor them? Hii Gen Z mnafuatana nayo, nani nawasimamia? Hii Gen Z lengo yao ni gani? Hii Gen Z plan yao ni gani? Hii Gen Z mission yao ni gani? Hii Gen Z inasaidia nini? Jiulize maswali kama hayo. Hii Gen Z itatuletea maendeleo Nyanza? Hii Gen Z itatuletea maendeleo Western? Hii Gen Z atatusaidia na nini? Why now? Why now? Na pia nawaambia watu wa Azimio, watu wa ODM, when the deal is so good, think twice. When the deal is so good, think twice. When the deal is so good, think twice. Sasa uko kwa serikali, think twice. Deal is so good. Umepewa cheo mzuri mzuri, deal is so nice. Think twice. Vitu huchange yako. Vitu huchange yako. When the deal is so good, think twice.